Hakuna mtu ambaye asiyejua Abrahamu akipewa nchi anajenga madhabahu, akisogeza hema, yaani kutoka mahali fulani kwenda eneo lingine, anajenga madhabahu. Akiambiwa utapewa mtoto, anajenga madhabahu. Bwana asifiwe. Nimezipitia madhabahu zake ni nyingi mno, nyingi sana, lakini mimi natafuta hiyo siri, watu wa Kingereka tujue namna ya kucheza na nini na madhabahu. Abrahamu anatufundisha kila utakapoenda jenga madhabahu, unakuwa na haki ya kumiliki na kutawala eneo. Na mtu amenielewa kitu kidogo hapo. Kila unaposogea, ukisoma tena hiyo 12:8, ukisoma tena habari ya 21, 22, 23 kule Hebroni, ukisoma mlima wa Moria Mwanzo 22:8, kila mahali amejenga madhabahu. Nimekimbia sana, naona kuna watu wanaandika ili wakasoma hizo madhabahu. Ni pale Betheli ni 12:8, pale Hebroni ni 21:32, na pale mlima Moria ni 22:8. Kila alipokwenda alijenga madhabahu na alipata umiliki wa eneo hilo alilolijengea madhabahu kama mali yake kabisa. Na kwa hiyo akaanza kumiliki na kutawala hata nchi ya watu, anamiliki na kutawala. Sasa lingine ni hili la Isaka mwanaye. Tunajifunza watu waliojenga madhabahu na manufaa zake, ili tusaidie sisi kutembea na madhabahu. Amen. Isaka ukisoma Mwanzo 26:24 mpaka 25a, Bwana anamtokea Isaka kwenye ndoto. Kuna siri pia kwenye ndoto tunazoota. Hebu tuisome Mwanzo 26:24 mpaka 25a. Mungu anaimarisha agano la baba yake kupitia ndoto aliyoiota Isaka, na yeye Isaka akajenga madhabahu. Alimtokea katika nini? Ndoto. Akamwambia nchi hii nitakupa. Na kwa nini imekuwa hivi? Baba yake Ibrahimu alikuwa amechimba visima vingi, sasa wakawa wanapigania na Waamaleki. Sasa katika kupigania, Isaka anapokuja kurithi, wakawa maadui na Waamaleki, wanakuwa maadui kabisa wa kupigania visima. Hiki ni cha kwangu, hiki ni cha baba yangu. Wafilisti wakaamua na kuvifukia. Nani akasogea? Isaka akasogea. Unajua mtu wa Mungu hata ukipelekwa jangwani, huko huko ameweka Mungu baraka zako. Huko huko Abrahamu alipochukua jangwa, kule ndiko zilikuwa baraka. Kule Lutu alichagua nini? Vita. Sasa hawa walipokuwa wanapigana, Isaka akasogea pembeni. Mtu wa Mungu hapendi shari, akasogea pembeni. Kumbe kule kule ndiko Mungu anamuita. Akachimba kisima akapata maji mengi, akakiita Rehobothi. Maana yake machafuko hayakuna tena, Mungu ametupa amani. Na alipojenga madhabahu, ukiendelea kusoma, kuna mfalme Abimeleki walikuwa wamemsumbua sana, akaamua kufanya, maana waligundua Mungu yuko na Isaka. Ukiendelea kusoma pale, walipogundua Mungu yuko na Isaka pale, wakasema huyu hatutamweza, maana ana Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yetu. Wale wakarudi wakafanya mapatano na Isaka. Kumbe ukijenga madhabahu hata Mungu anarejesha maadui wanakuwa marafiki. Na wakamwambia Isaka, kaa katika nchi yetu hii, hatutakusumbua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Madhabahu. Lakini nakaza kupitia pia nini? Ndoto. Bwana akamtokea Isaka usiku katika ndoto, akamwambia, hizi ndoto zetu tunazoota tunafanya nazo nini? Nyingine zina mpango wa Mungu. We unaota tu unakimbizwa kimbizwa na nyoka, unaota umekunja miguu unaanguka anguka, sijui unaota nini. Ziko ndoto ndani yake, zinapokuja ni za kimungu, zikamate. Amen. Zikamate na jenga madhabahu. Muda umefika. Hiyo ni ya Isaka. Yakobo je? Ukisoma Mwanzo 33:1 mpaka 19, hiyo ni ndefu sana. Unajua aliiba baraka ya ndugu yake, lakini anapokwenda kupata mali na kurudi, mimi nakimbilia tu madhabahu, ndio maana nayakimbiza hayo. Alijenga madhabahu iliyosababisha kupatana na ndugu yake. Bwana asifiwe.
Madhabahu inaweza ikafanywa upatanisho, kwa sababu madhabahu ya kwetu ya Kikristo ilifanywa upatanisho wetu na Mungu kupitia damu ya Yesu. Na madhabahu utakayojenga inaweza kuleta upatanisho katika mji wako. Unaweza mji ukawa umesambaratika, ukaamua kuiendea madhabahu na kuitolea sadaka kwa ajili ya upatanisho wa mji wako, ukiambatanisha na damu ya Yesu, unasikia watu wanatafuta huko, fulani yuko wapi? Nilikukosea, nilifanya haya. Kwa ajili ya nini? Madhabahu. Lakini fuata zile kanuni za mwanzo kwanza. Madhabahu inajibu ikiwa ndani moyo wako uko supa na Mungu, umeshatubu, hayo mengine yote yatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo ukitaka kusoma ni Mwanzo 23:1 mpaka huko. Yoshua ukisoma Yoshua 8:30 anapigana na Waamaleki, na anapopigana kitu kilichokuwa kinafanyika ni madhabahu ambayo nani alikuwa anaifanyia mlimani. Pale mlimani ni madhabahu Musa. Lakini baada ya ushindi pia Yoshua anatoa sadaka, anajenga madhabahu na anatoa sadaka ya kuwashinda Waamaleki. Ukisoma pia Kutoka 17:5 mpaka 16 utakuta haya. Kuna siri ya kucheza na madhabahu. Sasa nilikuwa nasoma habari za Yoshua. Watu wengi wamebaki kumshukuru Mungu baada ya matukio, na hasa matukio mabaya, au amepata ajali ndipo anafika madhabahuni kumshukuru Mungu. Mungu anapenda kushukuriwa, maana ana wivu na utukufu wake, si ndio? Sasa watu wengi hatuwezi kumshukuru Mungu tukiwa na amani, tukiwa na furaha, tujenge madhabahu, Mungu aendelee kutubariki. Na kwa sababu Mungu anapenda shukurani zetu ziende kwake, anaachilia ajali nyingi huko kwako ili mje basi kwa shukurani. Na nikisema ajali si ya gari tu jamani, kila kitu yani Mungu anapenda kushukuriwa. Hebu tujenge mazoea ya kuijenga madhabahu ya Bwana tukiwa na afya hivi, ili tuwe na afya zaidi katika maisha yetu. Tusingoje mpaka kuvunjika mguu, ukipona ndio unakuja madhabahuni. Hii itatumaliza. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yeye Yoshua anajenga madhabahu hata kabla ya ushindi na anashinda. Bwana asifiwe. Sasa tuende ipi, tumalizie ipi? Saa zimefika zile? Dakika moja imezidi. Hiyo ni ya Gideon. Tukienda ya Gideon tumeizungumza sana. Alijenga madhabahu kabla ya kwenda vitani, akapambana na Mungu na aliposhinda akajenga madhabahu. Kwa hiyo anaanza na madhabahu, anamaliza na madhabahu. Gideon, ukienda kusoma Amuzi 6:25-27 na Amuzi 7:4 mpaka 8 utaona kabla ya vita na baada ya vita. Wakristo wengi nikiwepo mimi na wewe tumeshindwa kushinda vita vyetu au tumeshindwa kushinda washindani wetu kwa sababu hatujajua jinsi ya kutembea na madhabahu. Tumeshindwa vita vyetu mara nyingi kwa sababu hatujui jinsi ya kutembea na madhabahu. Tunaitwa leo kuitambua madhabahu ya Jehova yenye damu ya Yesu, jinsi ya kutembea nayo katika kazi, katika vita, katika uadui ulionao, katika jambo unalolihitaji, ili uweze kutoka, uweze kufanikiwa, kama lugha ya vijana ilivyo. Tutafute ujuzi wa kushindana na ndugu zetu kupitia madhabahu. Sasa tuseme hivi, ukienda sokoni kuna watu wana madhabahu, umeziona? Anaenda na vitu vyake anaweka chini ya gunia. We unaenda hujamiliki eneo, hujamfurahia Mungu hapo kwenye eneo, hujatoa sadaka kwa ajili ya biashara, utamshinda huyo? Hii madhabahu itakushinda wewe, na atauza, hasa ndugu zetu. Utashindwa tu. Kwa nini? Madhabahu zinapigana hapo. Wewe ya kwako ni ya utani utani, ya kwake ni ya real. Mimi nimefanya biashara, nilikuwa na duka hata hapa Boma enzi hizo miaka ya 84, 85, 86, 7, 8, 9. Ukienda kwa Muhindi anapofungua duka sasa, saa nyingine tunawahi sana kwa sababu ya magari wakati ule yakuwa shida. Akifungua duka hasemi na wewe mpaka aende kwenye kona fulani achome udi, sijui.
Ni udi, sijui anachoma nini, anakaa pale, sijui ananuiza nuiza nini, ananuiza kwenye duka lake, ndipo anakuuzia kitu. Na mtu anaona uzoefu mmoja. Wewe unapofungua biashara zako unafanya nini? Ile ni madhabahu yake, na ameagana kuitolea hata na sadaka. Ameweka kikopo hapo, anaweka vishilingi vishilingi shilingi vyake. Kakija kamtu tu kana shida shida, unaona anaenda kutoa kwa shilingi yake chap, wala haombwi, anatoa, anaenda anatoa madhabahu ya kwake ile. Wewe kwenye biashara zako unafanyaje unapofungua asubuhi? Maana yeye si anafanya mara moja kwa mwaka, kila siku asubuhi ni lazima afanye kitendo cha kwenda kuisujudia madhabahu hiyo alionayo pale. Wewe unafanya nini? Alafu ukakutana na mtu huyo na wewe hujajenga madhabahu yako, utamshinda? Na inajulikana madhabahu ya Yesu Jehova ndiyo yenye nguvu kuliko madhabahu zote, lakini tunahitaji ujuzi wa kuitumia hiyo madhabahu ya Yesu ya Jehova ili kushinda madhabahu nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Itumie madhabahu ya Jehova ikusaidie katika maisha. Bwana asifiwe sana. Sasa tunafanyaje? Hebu tuiangalie Suleiman. Suleiman mwana wa Daudi alitafuta kibali kwa Mungu kikubwa sana. Mungu akamwambia omba lolote utakalo. Suleimani akaomba hekima. Baada ya kuomba hekima, alienda kujenga madhabahu akamshukuru Mungu. Suleimani akawa ndiye mwenye hekima kuliko wafalme wote, na Mungu akamwambia hata yale usiyoomba nimekupa. Akawa tajiri kuliko matajiri wafalme wengine wote. Nisikilizie mtu wake anapojenga hekalu, anapopeleka pale madhabahu, alitoa sadaka zisizo na hesabu, na ndio madhabahu tunatembelea hata wakati mwingine mpaka sasa. Ukienda Israeli unaenda kuabudu katika madhabahu aliyoijenga Suleiman na yale maombi, lakini si kule alikojenga, kwa sababu kule umejengwa msikiti unaoitwa Al-Aqsa. Unaombea kwenye, kuna ukuta unaitwa Wailing Wall, unaenda kuombea kwenye ukuta kule chini, na mimi nimeenda kuomba huko na kutoa huko sadaka. Lakini wazo hapa ni ile madhabahu ya Suleiman aliyoijenga, na akamsihi Mungu, yeyote atakayefika katika madhabahu hii, yeyote atakayefika madhabahu hii akikuomba umsikie kutoka mbingu za mbingu zako. Bwana asifiwe. Na mimi ninamwomba Mungu katika jina la Yesu, wale mtakaoitambua siri hii ya kucheza na madhabahu, mkifika kwenye madhabahu hii, Mungu akuonekanie. Sema amina. Haleluya. Maana sasa hatuwezi kujenga tena kila mahali. Bwana ameiweka madhabahu yake mahali hapa. Kila atakayefika madhabahu hii na kuomba, Mungu aachilie haja ya moyo wake. Haleluya. Tutaenda kujifunza kesho kwa habari ya madhabahu ya Yesu Kristo.